Moja kati ya habari ambayo inaenea kwa kasi hivi sasa barani Afrika ni tukio la vijana zaidi ya 200 ambao walikuwa wanapelekwa kuuawa kwa makosa mbalimbali ambayo yaligharimu uhai wa watu, lakini pia uhalifu ambao ulikuwa unafanyika kwenye maeneo ya Kinshasa. Sasa ukiwacha wale vijana zaidi ya 200 katika kundi hilo wanaonekana vijana ambao wana rangi ya kitasha, yani na wazungu, yani watu ambao ukiwatazama vizuri si wa Kongo kwa mtazamo wa nje, yani kuna wazungu wawili lakini na shombe shombe mmoja. Sasa watu hawa wamevuta vichwa vya habari sana, lakini matukio yao si mapya, kwa sababu hawa watu wanatajwa kuwa waliongozwa hapo na huyo shombe shombe ambaye anaitwa Marcel Malanga ambaye alikuwa na wenzake hao wazungu wawili, wote hao ni vijana wadogo sana wenye umri chini ya miaka 22 na wote hao waliongozwa kuingia Kongo na baba wa huyo Marcel Malanga. Baba mtu anaitwa Christian Malanga. Huyo Christian Malanga bwana, unaambiwa historia yake ni kwamba yeye alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa na wadhifa wa juu sana nchini Kongo mwaka 2016, lakini akawa hatosheki, akataka kufanya mapinduzi makubwa ikiwemo kupindua serikali ya Tshisekedi. Lakini baada ya kushindwa kufanya hivyo, maanake aligombea pia ubunge akatimuliwa, kukawa kuna shida, akakimbilia nchini Marekani ambapo aliishi huko kwa miaka yote. Lakini mwaka jana mwezi Mei alirudi nchini Kongo kufanya mapinduzi akiwa amembeba mwanaye. Yani kitu ambacho kinashangaza, amembeba mtoto wake huyo mdogo na marafiki zake wa shule, yani wa high school, hao wawili wazungu, wakaenda kufanya jaribio la mapinduzi. Lakini kwa bahati mbaya sana jaribio hilo lilifeli na Christian Malanga mwenyewe akauawa pale pale, lakini mwanaye huyo na hao watasha wawili walikamatwa na kwenda kutumikia jela ambapo walihukumiwa kunyongwa. Walihukumiwa kunyongwa mpaka kufa kwa jaribio hilo. Lakini sasa taarifa kulikuwa kuna mambo mengi ambayo aliingilia pale kati, ikiwemo serikali ya nchini Marekani kuvaana ana kwa ana na serikali ya Kongo kwa kutaka kuwa hukumu hiyo haiwezi kufanyika kwenye nchi ya Kiafrika. Mengi yamekuwa akisemwa, ikiwemo kuwa serikali ya Marekani ilikuwa imefadhili harakati za Christian Malanga, yani baba wa Marcel Malanga ambaye alitaka kufanya mapinduzi Kongo. Na hiyo inathibitika kwa kuwa Christian Malanga alipokimbilia Marekani alipewa nyumba nzuri, alipewa makazi mazuri, lakini pia alifadhiliwa miradi mbalimbali ikiwemo kufungua migodi nchini Kongo ambayo ilikuwa inafanyika chini ya Marekani, lakini kupitia mgongo wa Christian Malanga mwenyewe, lakini pia kupewa silaha na kama hiyo haitoshi, haya mambo ya Marekani kuingilia hukumu hii imeonyesha pia Marekani kujihusisha na mapinduzi au machafuzi barani Afrika kwa ujumla. Watu mbalimbali hususan wa Kongo wenyewe ambao wamekuwa katika kipindi cha amani sana, kipindi cha Tshisekedi rais huyu wa sasa, wamekuwa wakilaumu matukio ambayo yanafanyika, na ilipelekea kabisa Christian Malanga naye akakosa support ya Wakongo, na hivyo mwanae Marcel Malanga anaonekana kama muasi tu kama waasi wengine ambao hawakuwa wanaitakia Kongo mema. Sasa matusi na nini, watu wamekuwa wakimsema Marcel Malanga kama mtoto mpumbavu kati ya watoto wote kwa kuwa ameacha maisha mazuri sana. Unaambiwa huko nchini Marekani Marcel Malanga amekulia maisha mazuri sana, akiishi vizuri na mama yake ambaye ni mzungu huyo. Wakati huo alikuwa amepata scholarship ya kujiunga huko Missouri University kwa kuwa alikuwa akifanya vizuri sana kwenye timu yake ya shule. Sasa huyu dogo alikuwa na kila kitu, maisha yake mazuri mno, lakini aliamua kujiunga na baba yake kubeba silaha na kwenda Kongo na rafiki zake wa shule. Wamepitia maisha ambayo Wakongo wengi sana wamekuwa wakimuonea huruma na kumuona ni mjinga. Mpaka sasa amekuwa akijumuishwa na hao Wakongo wengine ambao wamefanya uhalifu kuelekea kwenye kunyongwa au kupigwa risasi mpaka kufa.
jambo ambalo limefanya simanzi na historia yake kuwa ni historia ambayo inasisimua na kuwafanya wengi wamuone kama ni mtoto ambaye hana akili nzuri, na iwe fundisho kwa watoto wote nchini, kwa watoto wote ambao wamekuwa na maisha mazuri lakini wakashawishiwa. Kwa mujibu wa Marcel Malanga mwenyewe anasema baba yake alimtishia kuwa asipomsaidia mapinduzi Afrika basi atamuua, jambo ambalo wengi wamepinga na kusema kuwa mtoto huyu ametengeneza maneno hayo ili apate kutoka, kwa kuwa wanasheria wake kutoka nchini ya Marekani wapo hapa nchini Kongo ili kusaidia Marcel atoke akiwa mzima. Hapa tumeshare baadhi ya picha ambazo zinaonyesha kuwa Marcel Malanga alikuwa na ukaribu mkubwa wa babake na alikuwa na ndoto ambayo pengine alidanganywa na babake wangeweza kuitimiza Afrika pindi yeye angekuwa rais. Fikiria kwamba babako atakuwa rais katika nchi ambayo inawezekana kupinduliwa, na wewe ukamsaidia na hatimaye jaribio lenu likafaulu. Lakini sasa Marcel Malanga ameenda kwenye upande wa pili wa shilingi kwa kuwa mambo hayapo kama alivyotarajia. Mpenzi mtazamaji wa makala hii, ungependa kushauri nini kwenye kesi hii ya kusikitisha kabisa ya bwana mdogo Marcel Malanga?